Asante my brother. Habari za mchana ndugu zangu, wanahabari wenzangu. Naamini tuko salama na tupo tayari kwa ajili ya kupokea taarifa kutoka kwetu Yanga kuelekea mchezo dhidi ya wageni wetu wa Nigeria, mechi itakayopigwa siku ya Jumapili. Kwanza, mechi hii ni mechi muhimu sana, na sisi kama club na kwa maana ya timu, maandalizi yetu yapo vizuri so far. Timu iko kambini, wachezaji waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa asilimia kubwa wamesharejea na wapo na wenzao. Nadhani kuna mmoja au wawili watawasili hii leo, na ari kwenye timu ukiiona, na kwa mujibu wa walimu wetu wakiongozwa na Profesa Nabil, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Hatuna majeruhi ambaye atakosekana kwenye mchezo, ila kama baadhi ya mitandao ilivyosemwa leo asubuhi kwamba tutawakosa wachezaji wetu watatu, Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Juma Shabani. Maona mahali pameandikwa andikwa maneno mengi na hekaya za kawaida na porojo porojo, lakini kukosekana kwa wachezaji hawa haikuwa makosa ya klabu ya Yanga. Mayele na Juma Shabani mikataba yao ilikuwa inaisha tarehe 31. Sisi tulipeleka maombi ya ITC Kongo pale tu tulipoingia mkataba, wakatuambia subirini mpaka tarehe 31. Tukawaambia inawezekana vipi wakati muda wa dirisha utakuwa ushafungwa? Kwa na ushindani mkubwa sana. Tulipeleka kwa wakati, wakashindwa kutupa ITC kwa wakati, wakatoa siku moja baada ya dirisha kufungwa. Na kilichotokea ni kwamba CAF kwa mujibu wa taratibu zao wakasema muda ushapita. Hivyo hivyo kwa Khalid Aucho, alikuwa na mgogoro na klabu yake, mgogoro mkubwa, hakulipwa kwa muda mrefu kidogo. Baada ya mashauriano yale kwenda FIFA wakasema huyu ni mchezaji huru. Wale wa Misri kule nao walizuia kibali chake wakitaka mpaka taarifa ile ikamilike. Kwa hiyo nao wakatoa wao wakashindwa kutupa ITC kwa mujibu wa muda uliopangwa. Kilichotokea ni kwamba CAF tena wakazuia ITC ya Khalid Aucho. Tukafanya jitihada za kuwasiliana na watu wa CAF, hajatoa majibu ambayo yatawapa ruhusa wachezaji wetu kucheza, kwa sababu mpira uko chini ya FIFA. Tumwandikia barua FIFA na tunatarajia, kwa sababu wanajua tulipeleka barua ya maombi ya ITC ndani ya muda za wachezaji wote watatu, tunaamini FIFA watatoa ITC kwa ajili ya Khalid Aucho, Mayele na Juma Shabani.
Hatuna shaka na hilo. Ni muda tu. Leo, kesho, kesho kutwa, lini, lakini tumwandikia FIFA. Na barua hapa ninayo kupitia TFF. TFF ndio na mamlaka ya kwa sisi tumewasiliana na watu wa TFF, wamepeleka barua na barua tunayo. Lakini ni pengo, huwezi kusema sio pengo, ni wachezaji wazuri, ni wachezaji wakubwa, wapya katika team, national team players. Kocha wetu analijua hilo. Na ndio maana hii inaitwa Yanga. Tumesajili wachezaji wengi bora ambao tunaamini ikitokea mpaka Jumapili FIFA hawajatupa ITC za wachezaji, hatutakuwa na shida. Tutakwenda kucheza hiyo mechi tukiwa na nguvu, na tunaamini kina Makambo na kina Mauya na kina Fei Toto na kina Boxer na kina Shomari Kibwana wataziba pengo. Hivyo wana Yanga nawaomba ondoeni hofu. Kocha analijua hilo, ameshakuwa na plan B kwa sababu bado tayari yeye kama mwalimu anajua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ondoeni shaka yote, ondoeni hofu. Inshallah kama ikitokea bahati mbaya FIFA hawajaleta ITC, basi tumejipanga kwa ajili ya mechi hiyo kwa kutumia wachezaji wengine. Lakini pia mpaka sasa hatujapata majibu through TFF juu ya idadi ya watazamaji watakaoruhusiwa kwa mujibu wa protocol za COVID. Nalo pia tunatarajia ndani ya masaa au ndani ya saa 24 zijazo tutakuwa tumejibiwa na CAF kupitia TFF kiwango cha idadi ya washabiki watakaoruhusiwa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Nigeria Jumapili. So tumeshindwa kupanga viingilio kwa maana ya kusubiri jibu la CAF ndio tutaweza kupanga viingilio vya mchezo. Wakitutajia tu 30,000 au 40,000 au full house, tutawatajia viingilio kupitia social media zetu, kwenye account zetu, lakini pia kupitia nyinyi vyombo vya habari